Naam, karibu tena mtazamaji katika hatua yetu hii ya pili kama ilivyo kawaida. Hebu nikukumbushe tena tu kwa haraka haraka TR Msigwa unaweza kuwasiliana naye kwa njia zipi? Kwa wale ambao wapo nchini Tanzania wanaweza kuwasiliana na TR Msigwa kupitia Vodacom, lakini vile vile wanaweza kuwasiliana na TR Msigwa kupitia Tigo. Hiyo ni mitandao iliyopo hapa nchini Tanzania. Kwa Vodacom watumie nambari 0752 819047, lakini kwa wale ambao wanatumia mtandao wa Tigo wao watumie 0713 4646691. Kwa wale ambao wapo nchini Oman waanze na alama kujumlisha 968 92642667. Hizo ni nambari ambazo kwa wale ambao wapo nchini Oman kwa ajili ya kuwasiliana na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania, namna gani ya kuweza kuelekezwa kutumia dawa, lakini pia kuepukana labda na ulaghai ungeweza kujitokeza katika tasnia hii au hadhi ya 4A9. Msigwa, katika awamu ya pili tusimamie katika suala hili la ganzi. Ganzi inatokezea sehemu yoyote, kwenye mikono, kwenye miguu, lakini hasa hasa kwenye miguu watu inawapa tabu zaidi. Hata kama wanakanyaga pengine hawahisi kama wanakanyaga, unaweza kumgonga hahisi kama kagongwa, hana hisia ya namna yoyote pengine kwenye miguu. Lakini 4A9 imekwenda kuleta mapinduzi hayo. Tafsiri yake ni kitu gani zaidi? Au labda kuna mambo, kuna madini yamewekwa kwenye 4A9 ambayo TR Msigwa akaamua kuwasaidia watu namna hii.
Lazima tuendelee kulirekebisha hili swali kutokana na tumekuwa tukiliuliza likiulizwa kila wakati. Kwa mfano mtu mwenye amepata ganzi kwenye miguu, lakini tujue historia yake, alikuwa na tatizo la pressure, alikuwa anakula dawa zipi, au ni infection ya kitu gani? Ni lazima tujue kwanza tatizo hilo ni nini. Lakini awamu ya pili kwanza tutampa 4A9 alafu tuone kama tutatatua, basi hatutotoa ushauri wa ziada. Kwa hiyo hili ni jambo linaendelea, lakini kutokana na kutokuwa na desturi ya kupima afya zetu, kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe mwenyewe hujui kwa nini unapata tatizo la ganzi na kwa nini ganzi inadumu. Wakati mwingine mtu anapata ganzi kidole kimoja tu, mtu mwingine anapata ganzi mikononi tu, mwingine anapata ganzi mguu mmoja. Kwa hizi tumekuwa tunakutana nazo sana kwa watu tunakutana, mtu mwingine anatembea anajikuta kumbe sikuvaa kiatu. Hisia inapotea katika mwili wake, baadhi ya viungo. Lakini tunatizama ana umri gani, historia yake, alikuwa anasumbuliwa na nini. Na hapo ndo tunajua sasa tunakwenda kufanya namna gani tunaweza tukaondoa tatizo lake. Lakini ushauri wake, kwa mfano mtu ambaye mwenye group O lakini akatokewa na matatizo ya kutokuwa na hisia kwa kufanya tendo lolote la kifamilia, tunamwelekeza namna gani ya kutumia ndizi, tunamwelekeza namna gani ya kutumia maziwa, tunamwelekeza namna gani ya kutumia kitunguu saumu. Unajikuta anapata mafanikio ya haraka kwa muda fulani na wakati fulani ambao yeye alikuwa hautarajii. Na kuna hawezi kueleza yote unayoyajua, lakini tunaweza tukaeleza baadhi ya mambo kama tunavyoeleza, lakini bado tukiwa na muhusika mtumia dawa au anataka ufahamu zaidi juu ya jambo ambalo yeye kwa mtazamo wake hakutosheka na hakuridhika na vile tulivyoongea, aidha kwenye TV, maana TV ni mbali zinarusha vipindi hivi, TV mbalimbali, sio TV moja. Kwa hiyo tunaweza tukamtosheleza zaidi kwa kujua yeye hasa alipimwa kitu gani na alitumia dawa zipi na kupata mafanikio yapi. Hii ndio inazidi kutufanya tuonekane tunaendelea kuwa tunaongoza kwa tasnia hii kutokana na watu wengi kupata mafanikio ya haraka zaidi.
Sasa Msigwa, unamsaidia vipi mtu ambaye hana vipimo na hajui historia yake ya matatizo yake na afya yake? Wewe unamsaidia vipi mpaka anapata matibabu na namna ya kutumia 4A9?
Vipimo vile ni mashine tu, makompyuta tu yale, yanaweza akatoa jibu ndio au jibu sio. Lakini mateknisheni wengine katika nchi zingine anaweza akakupima ugonjwa mmoja zaidi ya mara mbili mara tatu. Lakini katika nchi zetu hizi za Afrika mtu anakupima mara moja na anahukumu, ambao si jambo zuri. Kwa magonjwa haya mazito mazito lazima mtu upime zaidi ya mara mbili mara tatu ili upate uhalisia. Lakini kipato hicho cha kufanya hivyo na hospitali hiyo ni ipi? Ni ngumu zaidi. Kwa hiyo tunachochukua sisi ni historia yake, na ndio maana tulisema Mtazamo wa sayansi ya kimagharibi na utafiti wetu ni vitu viwili tofauti sana, tofauti sana, kwa sababu sisi tumechukua uhalisia wa muhusika mwenyewe anavyoelezea, yeye ndo anajijua kama mzigo ule ni mzito au ni mwepesi. Sisi tutaona tu kwa macho, huyu mtu kabeba mzigo wa sufi, namna gani anaathirika kwa uzito au haathiriki kwa uzito, anajua mwenyewe. Kwa tuliona ni bora zaidi tuchukue maelezo ya muhusika mwenyewe ili atueleze anasumbuliwa na kitu fulani na fulani na fulani, alafu tumpe dawa, alafu baada ya muda wa mwezi mmoja tujaribu kumwita tena atueleze ndani ya mwezi ni kitu gani amepata mafanikio, alafu ye mwenyewe aseme ni asilimia ngapi kama amefanikiwa, kama hakufanikiwa. Kwa tulichukua Unguja kwa hali hiyo kutokana na uhalisia wa muhusika, uwezo wake wa kipato ni kidogo, hawezi kwenda kupima ili kujua tatizo la sukari limeathiri kwa kiwango gani, ni kitu gani na kitu gani na kwa kiwango kipi, tatizo la moyo liko vipi na kwa kiwango gani. Kutokana na uwezo wake ni mdogo, kwa hiyo alishindwa kufanya hivyo. Kwa ile ile pesa ndogo aliyokuwa nayo imefanya sisi tumpe mafanikio yale aliyotuambia yeye mwenyewe kuwa amepata kwa asilimia fulani. Kwa hii tumeona ni njia nzuri zaidi. Kwanza kipato, alafu pili uwezo wa muhusika, tukaona ni njia bora. Kwa hata tungempeleka kwenye mashine tunaweza tukampima na tukajua ini lina tatizo fulani kwa kiwango fulani, figo lina tatizo fulani kwa kiwango fulani, lakini bado lazima tumuulize muhusika, unajisikiaje tutavyokupa dawa, aidha dawa ya kimagharibi au dawa ya kiafrika, vyovyote vile itakuwa ni dawa tu. Kwa hiyo lazima aulizwe mgonjwa unaendeleaje. Kwa hiyo tukaona kwa nini tusitumie inaendeleaje ya mgonjwa kutokana na uwezo wake ni mdogo, tukapata uhalisia wake kuliko tukasubiri pesa ambazo hatuna na hatuwezi kuomba. Kuomba kuna madhara makubwa sana. Unaweza ukaenda kumwomba mtu akamwambia nikaongea na mke wangu kuna mambo mengi katika safari ya kuomba ambayo si nzuri zaidi, hata dini inakataza kuomba. Kwa hiyo tumeona njia pekee ya kuwasaidia hawa tupite katika utaratibu huo. Ndio maana tumeweza kufanikiwa sana Unguja, na Waunguja wana ndugu Pemba, na salamu zimekwenda Pemba, na Pemba wanafanikiwa, ila Wapemba wanaambiana haraka zaidi, ndio maana tutaikamata Pemba kwa uharaka zaidi. Naam.
Msigwa, kwa kumalizia katika kipindi hiki, watu wengi wamekuwa wakitumia dawa, wanaanzia kwenye nusu dozi, alafu wanakuja dozi moja, wengine wanaanza hata robo, lakini baada ya muda mfupi wanakaa kimya, kutoweza kurejea tena kumaliza dozi au kumaliza hata nusu dozi. Labda inaonekana kutokana na kuweza kumpatia afueni kidogo na kuweza kudhani kwamba tayari amepata afya bora. Hawa labda unawaambia nini?
Kwanza ni lazima tujue kwa nini hawaendelei. Utafiti wangu unaonesha tatizo kubwa ni kipato, lakini kitu cha pili, amekuwa amepata nafuu ambayo alikuwa hajaipata. Anaona wakati nimepata nafuu hii, acha nijichange tena upya, acha nifanye yale nilikuwa siyawezi kuyafanya. Kwa hichi tumegundua na tunawapongeza kwa sababu wameweza kupata nafuu ya kuweza kushughulikia. Lakini dawa yoyote ile lazima umalize kiwango kile ulichopangiwa na yule aliyokupa dawa ile, kwa maana ya dozi kamili. Kuna mtu anapangiwa dozi moja, mtu anapangiwa dozi mbili, kuna mtu anapangiwa dozi tatu, mwingine anapangiwa dozi nne, kutokana na kesi yake husika. Sasa ukiona mtu hali yake anakulalamikia, unajua sasa hivi hatuna maana mbaya, lakini ndio ukweli. Ile arrijali kawamuna nisai sasa hivi imegeuka. Wanawake wamekuwa ndio wanawalea sasa wanaume. Kuna mtu mmoja alikuwa ananipigia simu, mwenzake anamwambia bebi, si bebi, ninunulie kiatu cha kuendea kazini. Sasa mwanamke ana majukumu kuliko jinsi hali halisi ilivyo. Kwa hiyo anajikuta kama mama huyu kaachiwa watoto watatu, mume kakimbia, kaenda kutafuta mke mwingine mkoa mwingine tofauti na yeye. Kwa hiyo anajikuta ana mzigo mzito wa kimawazo, lakini ana mzigo mzito wa kuwalea watoto wake, hawezi kuwatupa na maisha yanaendelea. Kwa hiyo ana vitu vingi katika kichwa chake na katika maisha yake. Kwa hiyo anajikuta uwezo wake wa kukabiliana na changamoto hizo zinamfanya aweze kufika kwa tabu sana. Ndio maana nikuta da nilipata 15,000 au 20,000, ngoja nikamlilie Msigwa anipe angalau chupa moja ili niweze kukabiliana na hali ngumu ya maisha jinsi ilivyo. Kwa hiyo dunia sasa hivi Wakina mama wana mzigo mzito zaidi kuliko wakina baba. Wakina baba wengi wametupa majukumu yao, wamewaachia wakina mama. Ndio hali halisi inayopambana nayo katika vituo ambao unakutana nao. Unakutana na mama, ukimuuliza historia yako, mume wako yuko wapi, kwa nini umekuja peke yako, tatizo hili umeanza lini, anakupa historia, hafiki mwisho, machozi yanamtoka kutokana na dhiki na mzigo alioubeba katika nafsi yake kutokana na madhila aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni tatizo kubwa la kiuchumi, na ndio maana tunalalamika Waafrika, Watanzania wenzetu wanaonewa na nini. Tumeshindwa kujiuliza tumekwama wapi na kwa nini tusitatui matatizo haya ili tukawastiri ndugu zetu wasitukanwe na wasiende kudhalilika katika mataifa ya wengine kutokana na hali duni ya uchumi. Kwa hiyo tunaleta 4A9 kwa mtazamo mpana zaidi, si mtazamo mdogo sana, na tunamshukuru Mungu kwa baraka zake kwenye dawa yetu, ndio maana tunafanikiwa, lakini tunafanikiwa zaidi kwa kuwasaidia watu ambao waliotelekezwa na watu wenzao katika safari ya maisha.
Naam, asante sana Msigwa, nikushukuru sana na nadhani bila shaka kwa hatua moja au nyingine wale ambao wanatufuatilia vizuri sana kwenye vipindi hivi watakuwa wamenufaika vya kutosha, lakini watahitaji msaada wako zaidi, kwa sababu bado wanakuombea uendelee kuishi kwa muda mrefu ili utengeneze vingine na vingine zaidi kutokana na nafasi ya 4A9 jinsi ambavyo inaonyesha ubora zaidi. Kwa hiyo wanaleta imani kwamba Msigwa anachokizalisha kinakuwa kina nafasi kubwa sana. Tukutane kwenye kipindi kingine kwa ufafanuzi zaidi. Asante sana. Mtazamaji, tumefikia tamati kwa leo kwenye kipindi hiki na kushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia kuanzia awali hadi hapa tamati ya kipindi chetu cha leo. Sina la ziada. Mimi ni Abubakar Harith, TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania, ndiye ambaye analeta ufafanuzi zaidi katika masuala haya. Mimi nikwambie endelea kufuatilia tu ili ujifunze mengi zaidi, lakini pia uyajue mengi na upate afya bora, ufurahie maisha yako. Asante na kwaheri. Unamsaidia vipi mtu ambaye hana vipimo na hajui historia yake ya matatizo yake na afya yake? Wewe unamsaidia vipi mpaka anapata matibabu na namna ya kutumia 4A9?
Vipimo vile ni mashine tu, makompyuta tu yale, yanaweza akatoa jibu ndio au jibu sio, lakini mateknisheni wengine katika nchi zingine anaweza akakupima ugonjwa mmoja zaidi ya mara mbili mara tatu, lakini katika nchi zetu hizi za Afrika mtu anakupima mara moja na anahukumu, ambao si jambo zuri.